Mheshimiwa Ighondo Ramadhan atafuatiwa na Mheshimiwa Seif Gulamali. Mheshimiwa Chaurembo Abdallah ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa, na mimi niseme kwa niaba ya wananchi wenzangu wa jimbo la Singida Kaskazini kuhusu bajeti hii muhimu ya ujenzi. Na nianze kwanza kwa kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, ambaye ameendelea kuwatumikia Watanzania kwa uzalendo mkubwa na kwa upendo mkubwa, na hata juzi tarehe 1 kujumuika na Wanasingida pamoja na Watanzania kwa ujumla katika kuadhimisha ile siku ya wafanyakazi. Wanasingida kwa kweli walifurahi sana kuwa naye siku ile. Na Mheshimiwa Spika, na wewe nilikuona, hongera sana na karibu tena Singida. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yake nzuri sana na utendaji mzuri, na pia ni msikivu waziri wetu huyu wa ujenzi pamoja na naibu wake. Kusema kweli mimi najivunia kwa sababu mara kadhaa nimemfuata Mheshimiwa Waziri. Hata juzi kabla ya budget tulinong'ona pale nje, nikamwambia barabara yangu ile ya Ilongero isipoonekana patachimbika. Sasa kwa heshima kubwa sana nasimama hapa nampongeza waziri na watendaji wake wote pamoja na Balozi Aisha katibu mkuu. Nakumbuka miaka miwili iliyopita nilisimama hapa nikaongea mpaka na Kinyaturu kabisa. Sasa leo nakuja na mrejesho wa kusema Mwajefya, yani asanteni sana kwa kuiona barabara ile ya Ilongero kutoka pale Singida mjini Gauri imeonekana kwamba sasa ujenzi utaanza. Nimefurahi kuiona ile barabara kwenye kitabu cha budget. Sasa kitu kikubwa hapa niombe sasa Mheshimiwa Spika, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri pamoja na Wizara ya Fedha, kaka yangu Mwigulu, wahakikishe ujenzi unaanza mara moja. Nilipoona neno limeandikwa pale Singida Igauri Ilongero limeandikwa kwenye kitabu cha bajeti, hata wananchi wenzangu pia nikawajulisha kule Ilongero, maanake wanaisubiri hii barabara kwa hamu sana, kwa sababu ni barabara ya kimkakati, barabara ambayo ndio ni roho ya uchumi wao na maisha yao ya kila siku. Maanake sasa hivi barabara ni mbaya. Sasa walivyoiona kwa kweli walifarijika sana. Kikubwa tu ambacho wanakisisitiza, wanataka waone mitambo ikiwa barabarani pale inatengeneza ile barabara ili nao wa enjoy angalau waonje matunda ya uhuru ambao wazee wetu walimwaga damu kwa ajili yetu. Na hapa hapa pia nimshukuru pia manager wetu wa TANROADS mkoa wa Singida Engineer Singano kwa jinsi ambavyo anatupa ushirikiano na jinsi ambavyo amekuwa na yeye msikivu wakati wote. Kila tukifika tunalia anatusikia. Japo ni mgeni lakini ameonyesha kwamba ni mwamba, amekomaa, ni msikivu kweli kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe sasa nisisitize mara mbili na mara tatu. Mimi leo nimesimama kwa ajili ya hii barabara. Yaani jambo kubwa ni hii barabara. Nataka nione kazi ikianza kufanyika. Mimi leo sitaki kutumia maneno ya ukali, nilishayatumia sana huko nyuma kuhusu hii barabara. Kwa kuwa leo imesikika, nitoe ombi tu kubwa kwamba kazi ianze, na ninatarajia kabla ya bajeti hii kuanza kutekelezwa huko. Hapa sasa hivi kuanzia Mheshimiwa Waziri utakapokamilisha, nataka nione kule vumbi likianza kutimuka kwenye site, kazi ikifanyika, wananchi wanaisubiri barabara hii. Na niendelee kuambia wana Singida Kaskazini tuwe na subira, tusisikilize redio mbao. Leo mmeona barabara yenu iko kwenye bajeti. Nyie tu sasa hivi muombeeni rais wetu Samia Suluhu Hassan afya njema na mumpe mitano tena, ili wakati tunapiga kura huku na barabara inapitika. Nina imani kubwa na rais wetu kwa kuwa ametusikia, hata utekelezaji wake utafanyika ipasavyo. Na hapo hapo Mheshimiwa Spika, ipo ile barabara ya kutoka pale Ilongero inakoishia hii kuelekea Ngamu inakounganisha na kule mkoa wa Manyara.
Nayo tuliambiwa itaanza kufanyiwa feasibility study. Naomba feasibility study ifanyike na yenyewe iwekwe lami. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, sitaki kukuudhi, naunga mkono hoja, barabara ya Ilongero Singida kazi ianze kufanyika.
Asante sana. Haya, asante sana.
Asante sana.